Asante bwana. Mimi yani kusema kweli tumekwama.
Simba leo mlikuwa wapi?
Kilichotukwamisha sisi wale jamaa na quality player, tuacheni utani, tufanye usajili. Viongozi wetu kama wameona ili swala wafanye usajili, tuacheni utani. Wale jamaa na quality player, angalia nafasi ya chance walizozitumia na sisi nafasi tulizozipata ni tofauti kabisa. Umeelewa? Tumepata nafasi nyingi kuliko wale jamaa. Wale jamaa wamepata nafasi, kila nafasi wametumia ni goli. Kila nafasi ni goli. Wale jamaa wana quality player, tuacheni utani, tufanye usajili. Hata tunapoenda kuchukua wachezaji nje, tuangalie wachezaji kweli quality. Sisi tunaenda kushiriki Super Cup brother. Ushaelewa? Super Cup tunaenda kushiriki. Super Cup ligi tunaenda kushiriki. Ushaelewa? Wote wakubwa tunaenda kupambana na majiant. Umeelewa? Hatuwezi kwenda kupambana na majiant. Tunaenda na timu hii.
Ukizungumzia usajili, Simba imesajili Sawadogo midfielder leo kaanza. Unaona?
Sawa dogo mechi fitness bado. Sawa dogo kasajiliwa kwenye dirisha dogo, wote tunajua. Umeelewa? Wamesajiliwa kwenye dirisha dogo, sawa dogo kasajiliwa juzi. Mechi fitness bado hana. Umeona, kakikuta kikosi alivyokikuta bado hajaingia kwenye mfumo. Nadhani kila mshabiki mwenyewe anaona kilichotokea. Unaona, kila mshabiki kamuona sawa dogo alivyocheza kipindi cha kwanza, mpira ulivyoanza mpaka dakika zake alivyotoka.
Katika grupu hili hapa ambalo mupo nyinyi, mmebakisha mechi ya nyumbani dhidi ya Horoya pamoja na Vipers. Mtatoboa?
Uwezo wa kutoboa upo, kwa sababu sisi hapa tukikaza sasa hivi kama watu wataanza kujielewa sasa, kwa sababu ukifungwa unaanza akili inakaa sawa, umeelewa?
Lakini mechi ya pili leo mmefungwa.
Ni mechi ya pili tunafungwa tena nyumbani.
Kwa tunavyoongea sasa hivi Simba Sports Club ndiye anayeshika mkia wa kundi.
Ni kweli
Raja Casablanca alama 6 kibindoni, anafuatiwa na Horoya mwenye alama 4 na Vipers leo ameweza kuchukua alama yake moja. Je, unadhani Simba Sports Club bado hajacheza na Raja Casablanca, bado hajacheza na Horoya nyumbani na Vipers, uwezo upo kwa 100% ama Rose shikwe mkononi?
uwezo wa kutoboa, roho zishikwe mkononi, uwezo wa kutoboa ni mchache sana kwetu sisi, kwa sababu mwalimu hajafeli.
Mwalimu amefeli wapi katika mechi hii ya leo?
Mwalimu naamini yeye ndo anakaa na wachezaji, mwalimu hajafeli chochote, wachezaji wenyewe ndio.
Ndugu yangu, kweli mwalimu hajafeli?
Mwalimu kafeli, mwalimu amefeli kwa sababu unaposema kwamba mwalimu anangatangata anatulisha matango pori, hii ni message. Nyinyi ni media, lazima tutoe message kwa uongozi. Kwenye mechi kama hii ambayo ilikuwa ina muhimu, tumejaza uwanja, tumetoa viingilio, tumetoka sehemu mbali. Uongozi umetuaminisha kwamba siku ya leo tumeshafanya maandalizi, kila kitu, tunakwenda kupata alama pointi 3. Tumekaa hapa nje ya hili geti, tumelinda wiki nzima. Mimi ninapokuambia nje ya uwanja kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, tukijua kwamba wachezaji wakiamka vizuri watakwenda kufanya vizuri. Tulikuwa tunacheza na timu kubwa barani Afrika ambayo imeshachukua vikombe katika klabu bingwa mara 3, imechukua shirikisho mara 5, mara 8 of course imeshachukua. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu kubwa, lakini uongozi hawajajua kwamba tunaenda kucheza na timu kubwa moja kwa moja, wakatuaminisha kwamba tunakwenda kupata matokeo pasipo kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia. Timu leo haijadominate vizuri. Angalia golikipa wetu namba 1 Tanzania anakwenda tunamheshimu Manula, lakini mipira yake ni mibovu kwa sababu mipira ya juu anairuhusu magoli mengi sana, ameshafungwa magoli ya juu. Angalia magoli yote mimi naweza nikasema ni ya kwake, japo marking ya wachezaji wangu ambao ni mabeki walikuwa wameshindwa kufanya marking mbovu, na wachezaji ni quality kubwa sana. Unapozungumzia Raja Casablanca ni magiant katika bara la Afrika, wamekwenda kutuadhibu. Nini cha kufanya mpaka sasa hivi? Na maana hatuna matumaini ya kuqualify kwenda robo finali. Ni lazima tuambiane ukweli. Uongozi wajue kwamba wachezaji wa bure, uongozi wajue wachezaji wa bure ndio adhama yake ya kutukosti sisi. Tunaingia hapa, tunatoka hapa na masikitiko, watu tunatoka mbali, tumeingilia na viingilio vyetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea. Uongozi, angalia timu ya Yanga. Mwangalia mtu kama Aziz Ki, Dar es Salaam Young African wamevunja mkataba. Sijui unaendelea brother. Kuna wachezaji quality Yanga wamevunjiwa mkataba, mtu kama unavyomuona Musonda wamevunja mkataba Yanga. Kwa hiyo unapowaleta wachezaji kama wale kwenye timu kubwa, kuna vitu wanakuja kukupa. Tunachukua wachezaji kama mtu anaitwa ati Sawadogo. Sawadogo ni mchezaji gani? Hatumkatai, ni mchezaji. Anatupa nini? Haya masuala ya kuja timu mchezaji mkubwa unamchukua, anakuja utuambie tu kama tusubiri. Sio kwenye mambo ya football.
Unadhani kwa hamasa ambayo afisa wa habari wa Simba aliionyesha kuhakikisha kwamba nyinyi mashabiki mnaujaza uwanja siku hii ya leo, vipi kuelekea katika mechi ijayo? Bado mna mioyo ya kuja kutoa support 100% ama hamasa yenu kama mashabiki na wachezaji Hamuonyeshi kwa 100%.
Of course kazi ya mshabiki lazima tuongee ukweli. Kazi ya mshabiki kuja kuhamasisha na kuipa nani hamasa timu yake ni matokeo. Sijui unaelewa? Hakuna, tulishawahi kususa hapa. Tulishawahi kususa.
Usiweke neno la Aziz Ki.
Sijui.
Hapa ni mechi ya Simba.
Sijui unanielewa? Mimi natoa mfano, mimi natoa mfano, mimi natoa mfano.
Simba. Ongelea Simba.
Sijui unaelewa brother? Tunahitaji
Sisi mashabiki tunaumia. Tunaumia.
Unaumia
mimi natoa mfano, mimi natoa mfano kwa sababu tumezoea kupewa wachezaji wa bure.
Kwa ajili ya kufungwa.
Wewe wachezaji tunachukua wachezaji wa bure.
Walikuwa wanajidai yo.
Tunachukua wachezaji wa bure. Na wenzetu wanafanya mchakato wa kuchukua wachezaji kuvunja mikataba. Simba ni klabu kubwa. Kama
Ehe,
nakupa mfano mzuri. Wenzetu nakupa mfano mzuri. Sisi tumeshazoea kupewa kuchukua wachezaji ambao wako free. Wewe niambie Simba imechukua mchezaji gani ambaye imevunja mkataba zaidi ya Kanuti?
Lipi lifanyike kuelekea katika mechi zinazofuata?
Hakuna. Hapo la kufanya mikakati sasa hivi tumeshachelewa baba. Hapa tujipange tu msimu unaokuja na hiyo Super Cup tuchukue hizo B 5.8. Hakuna cha kufanya sasa hivi, tumeshapotea.
Tatu bila.
Unadhani maji na mafuta tayari vishajitenga?
Hakuna, kwa sababu tulishajiwekea kauli mbiu ya Simba. Slogan yetu ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Sasa hivi tunashikwa ndevu.
Tumetoka.
Hili neno linawaharibu sana.
Brother, kuna rumors ambazo mashabiki wa Simba huwa wanaziongea mtaani. Wanasema kati ya Sawadogo na Mkude, Mkude ikiwezekana auzwe kabisa. Kwa upande wako wewe, Sawadogo na Mkude, yupi anastahili kubaki Simba?
Hawampi heshima Mkude. Hawampi heshima Mkude.
Mkude.
Acha lile ngongoti, kwa sababu kwanza fitness hana. Wewe angalia anapo control mpira, akidribble 1 2 3 kashadondoka chini. Fitness hana.
Na mipira ya juu hawezi.
Hawezi kwenda kusave mipira ya juu.
Inonga anamsaidia.
Ushaelewa? Pumzi hana, anawahi kukata pumzi. Unaelewa? Ile nungunungu ni kwa sababu tu kwamba ile hana wani uzoefu, wani, hapangwi muda mwingi, lakini hakuna mtu ambaye haijui kazi ya Jonas Mkude nungunungu kwa kuweza kuficha mali. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kuficha mali kama Jonas Mkude. Kwa hiyo kinachotakiwa mashabiki wa Simba, ndugu zangu, wale ni wachezaji na leo wamecheza, wale wale ambao tunawafurahia, wale wale ambao siku zote tunawasifia, leo wamefanya kile kitu ambacho ni tofauti. Huo ndo mpira. Kinachotakiwa sasa hivi uongozi wa Simba wakae wakijua kwamba Simba ni brand kubwa na kuna watu nyuma tunaumia kwa sababu ya Simba. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ni afadhali hivyo. Unafahamu kwamba Chama alivyokuwa Uarabuni, Simba sisi ndo tulimrudisha hapa mashabiki. Tuliambiwa sisi kulipita ile taarifa ya kwamba tunataka kujenga uwanja Bunju. Sijui uzio, uwanja umejengwa. Ile ni hela ya kumrudisha Chama kuja hapa Tanzania. Nakupa siri brother. Kwa hiyo
Watu walikuwa hawajui, ni kweli.
Za ndani.
kuna watu walikuwa hawajui
Za
Hizo ni
ile hizo ni pesa ambazo tumemleta sisi Chama Simba.
ndani. Za ndani.
Ile pesa tuliambiwa kwamba inajenga uwanja, sijui tunataka tujenge uzio, sijui majukwaa. Kuna jukwaa limejengwa, hata choo kimejengwa pale, lakini tumechanga sisi Chama arudi hapa. Sijui ni kwa sababu tajiri nini bwana?
tajiri amewekeza bilioni 20.
Sisi hapa tumemleta Chama. Sijui kwa mapenzi yetu tunavyoipenda Simba arudi hapa.
Arudi.
Tumalize na hili. Robertinho kutoka Brazil, neno moja kwake.
Mimi kusema kweli bado namheshimu Robertinho kwa sababu bado simuoni kama na plan B kwa kweli kwa upande wa Simba.
Mi mwenyewe kweli.
Simuoni kama na plan B kwa sababu
Kweli huyo Robertinho sijui, mimi mwenyewe upande wangu simuoni. Bora watu wachie Mgunda wetu. Mgunda tuliingia kule makundi tumeshinda mpaka tumeingia nini makundi ya kuingia nini robo finali.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanaonekana wamekata tamaa.
Robo finali tumeshindwa.